Na hapa nipo na mkewe Jimmy Mafufu, Upendo. Mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Mambo, Bwana Yesu asifiwe. Ipi nzuri kwako?
Mambo ni salamu. Bwana Yesu asifiwe, ni salamu. Mambo tunatumia in general kwamba naweza nikamsalimia mambo mtu ambaye tuko rika moja na sijui kama ameokoka au hajaokoka.
Okay, basi mimi nitumie Bwana Yesu asifiwe.
Umeokoka. Asante.
Okay. Umeonekana ukilia kama alivyosema mzee Jimmy Mafufu pale kwamba mahusiano yenu yamepitia katika changamoto nyingi sana mpaka hapa sasa hivi mmefikia, na naamini wewe ni mmoja kati ya watu ambao mmepigania mpaka hapa sasa hivi mlipofikia. Kikubwa hasa ni kipi ambacho unakifurahia kutoka kwa Jimmy Mafufu?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu hii situation ilikuwa inanitokea, nilikuwa nakata tamaa na muda mwingine nilikuwa nahisi kwa nini nafanya hivi na labda namkosea Mungu, ni mpango wa shetani. Yaani nilikuwa nawaza vitu vingi. Sababu nyingi zilijitokeza kwa upande wa pili wa baba yangu, lakini nilikuwa nikisimama kwenye maombi. Yaani kwanza naweza nikakuthibitishia hata wewe. Mimi wakati nakutana na Jimmy nilimuomba Mungu. Sikukutana na Jimmy tu from nowhere, kwa sababu ingekuwa kuolewa ningekuwa nimeolewa zamani, lakini huwezi amini nilifunga na kuomba. Nikisema nilifunga na kuomba, ilikuwa ni siku 30. Nilimuomba Mungu kwa vitu vikuu viwili, kazi yangu na mume. Mungu akanijibu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo swala lililokuwa linanisumbua lilikuwa upande wa mume kwamba why? Lakini kwa nikisoma maandiko ni kwamba hakuna kitu kinachokuja rahisi. Yaani hasa kile ambacho Mungu yani mpango wa Mungu hauji rahisi. Lazima kuna mabonde, kuna milima. Sometimes nilikuwa nakaa nalia. Kwa hiyo leo nimelia ni uchungu of course, kwa sababu leo ilitakiwa niwe na ndugu wengi sana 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 ambao wangenisupport, ambao yani ningefurahi nao, lakini nafikiri pia ni mpango wa Mungu pia wao wasiwepo. Siwezi kujua wangekuwepo nini kingetokea, labda kungekuwa kuna complications au unajua. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hiki pia. Siwezi kuwalaumu, mimi najua tu ni mpango wa Mungu. Mungu yeye ndo anapanga kila kitu kwamba Pendo utapitia hapa, utapitia hapa, mtu fulani atakukwaza, baadaye mimi nitajitukuza, kwa sababu what I know, mimi natengeneza ushuhuda sana. Yaani hapa nilipofika mimi ni ushuhuda ambao unatembea. Yaani nikisema historia yangu hatuwezi kumaliza. Wanaonifahamu wanajua na ushuhuda ambao nikisimama nikisema mtu mwingine atasema no ni uongo, mtu mwingine atasema ninaongeza chumvi, lakini Mungu ninayemwamini ananitengenezea ushuhuda kila siku. Siku yangu ya leo imekuwa ni ushuhuda mkubwa ambao ni historia, na leo ni tarehe 25 mwezi wa 8 2018. Hakuna siku iliwahi kutokea, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8 na haitakuja kutokea. Kwa hiyo ni siku ambayo ni special.
Oh, sasa una wito gani kwa vijana ambao sasa hivi wapo katika mahusiano na wanapitia changamoto nyingi sana kama wewe ambazo umezipitia, japokuwa kuna zingine hujazitoa hapa?
Yeah. Mimi ninachojua hakuna kinachoshindikana unapomtanguliza Mungu. Ukimtanguliza Mungu hakuna mimi nyuma nilikuwa na mahusiano. Kwa hiyo siwezi kusema mtu ambaye anapitia changamoto labda a give up au afanye kama mimi, no, ni kumtanguliza Mungu, kwa sababu unaweza kuwa kwenye mahusiano sio sahihi, ukakurupuka kwa akili zako, ukachukua maamuzi labda kama yangu, watu wamenisusa, alafu baadaye ukajuta. Lakini ukimtanguliza Mungu, Mungu anakuonyesha njia. Do this, do this, don't do this. Yani unajikuta tu una flow, una flow. Mimi leo nilikuwa nakuja hapa ukumbini mpaka nilikuwa natetemeka, naambia Jimmy, hivi kweli watu watakuja? Mimi labda nina laana, unajua, yani unahisi vitu vingi. Why ndugu zangu wa ndani, wa nje wataweza kweli kunibeba? Yani nilikuwa na hofu, yani ile kulia, yani nimelia uchungu, alafu nimelia sijaamini watu wa nje ndio walionibeba. So namwamini Mungu hii safari itakuwa nzuri, na kama mnavyojua Jimmy ana historia nyingine za nyuma, watu wameongea mengi kuhusu yeye, lakini mimi ninachojua Jimmy Mafufu wangu ni mpya, sio Jimmy Mafufu wa zamani. Simjui wa zamani kwa sababu sijawahi kuwa naye wa zamani
Na huo ndo msimamo ambao ameniambia yeye kwamba ulikuwa kila siku
na mpaka leo. Kwa hiyo mtu akinifuata akiniambia oh yule si, mimi simjui, namjua pastor.
wewe unamjua mpya. Okay. Asante sana kwa time yako.
Asante.
Okay, huyo ni Upendo, mke halali kabisa wa Jimmy Mafufu. Kama ulivyomsikia amepitia changamoto nyingi mpaka kufikia hapa ambapo amefikia. Kikubwa tu ukiwa kama kijana na bado upo katika mahusiano, simamia mahusiano yako, na changamoto zipo katika kitu chochote kile ambacho utakuwa kikipitia. Mimi naitwa Bernard Mpangala, lakini nyuma ya kamera alitulia Ndimbo, na hii ni Global TV Online.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.